Wameshiriki katika huu mchakato kuanzia tarehe 15 mwezi wa 4 mpaka leo tarehe 19. Vile vile kwa namna ya pekee niwakaribishe viongozi wa vyama vya siasa ambao wamejumuika nasi leo kwa ajili ya kusikiliza jinsi mchakato wa uchukuaji fomu na uteuzi ulivyofanyika. Kwa hiyo bila kupoteza muda, naomba sasa nianze. Na kama mjuavyo, tarehe 31 mwezi Machi 2019 Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilitangaza uwepo wa nafasi wazi katika jimbo la Arumeru Mashariki kutokana na mbunge aliyekuwa mbunge kukosa sifa. Hali kadhalika tume ilipanga ratiba, na ratiba hii ilianza tarehe 15 mpaka leo tarehe 19 ikiwa ni siku ya uchukuaji fomu. Pia siku ya uteuzi, yaani tukimaanisha siku ya mwisho ya uteuzi, ni tarehe 19 mwezi Aprili 2019 ambayo ni leo. Kwa hiyo uchukuaji fomu umefanyika kuanzia tarehe 15 mpaka leo tarehe 19 na uteuzi umefanyika siku ya leo. Jumla ya fomu 11 zilitolewa kwa wagombea, na matokeo baada ya uchambuzi wa hizi fomu ni kama ifuatavyo. Wagombea watatu hawakuteuliwa kwa sababu hawakurudisha fomu. Wagombea hao ni Antonia M. Ndosi wa chama cha DP, George Nashoni Nambalia wa CUF, Msifuni Godfrey Mwanga TLP. Fomu za wagombea 7 zilirudishwa. Hata hivyo zilionekana kuwa na mapungufu ya kisheria kama ifuatavyo. Mgombea ndugu Shafii Mohamed Kitundu wa chama cha SAU hakuteuliwa kutokana na kwamba hakudhaminiwa na wapiga kura 25 walioandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura jimbo la Arumeru Mashariki, hivyo kushindwa kukidhi matakwa ya kifungu cha 38 kifungu kidogo cha kwanza cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi wa Rais na Wabunge sura 343 na kifungu cha 31 kifungu kidogo cha pili D cha Kanuni za Uchaguzi wa Rais na Wabunge sura 343. Pia mgombea huyu hakulipa dhamana ya shilingi 50,000 kinyume na kifungu cha 38A kifungu kidogo cha kwanza cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura 343 na kifungu cha 31 kifungu kidogo cha tatu cha Kanuni za Uchaguzi wa Rais na Wabunge sura 343. Mgombea wa pili ambaye naye alirudisha fomu lakini fomu zake zilikuwa na mapungufu ya kisheria ni Tilusubia Joseph Ruitakubi wa UPDP. Huyu mapungufu la kwanza lilikuwa ni kutokuwasilisha picha kinyume na kifungu cha 38 kifungu kidogo cha 4b cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi wa Rais na Wabunge, vile vile na kifungu cha 31 kifungu kidogo cha 3 cha Kanuni za Uchaguzi wa Rais na Wabunge. Pia hakulipa dhamana ya shilingi 50,000 kinyume na kifungu cha 38A kifungu kidogo cha kwanza cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura 343 na kifungu cha 31 kifungu kidogo cha 3 cha Kanuni za Uchaguzi wa Rais na Wabunge. Mgombea wa tatu ambaye naye alirejesha fomu lakini Fomu zilikuwa zina mapungufu. Ni Juma Muhamedi Ntajera, huyu anatoka chama cha African Democratic Alliance ADA Tadea. Sababu za kutoteuliwa ni kwamba hakulipa dhamana ya shilingi 50,000 kinyume na kifungu cha 38A kifungu kidogo cha kwanza cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi na kifungu cha 31 kifungu kidogo cha tatu cha kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge. Mgombea wa nne ambaye naye alirejesha fomu lakini ilikuwa ina mapungufu ya kisheria ni Mgina Ibrahim Mustafa, anatoka chama cha AAFP. Sababu za kutokuteuliwa, moja ni hakulipa dhamana ya shilingi 50,000 kinyume na kifungu cha 38A kifungu kidogo cha kwanza na pia kifungu cha 31 kifungu kidogo cha tatu cha kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge. Pia kulikuwa na sababu ya pili kwamba kuwasilisha tamko la kisheria aliloapa na kusainiwa mbele ya hakimu kinyume na kifungu cha 38 kifungu kidogo cha 4A cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi wa Rais na Wabunge sura 343. Mgombea wa tano anaitwa Rashidi Galalia Mkama wa NRA. Huyu naye alirudisha fomu lakini hakuteuliwa kwa sababu hakuwasilisha tamko la kisheria aliloapa na kusainiwa mbele ya hakimu kinyume na kifungu cha 38 kifungu kidogo cha kwanza a sheria linalotakiwa kuapwa na kusainiwa mbele ya hakimu kinyume na kifungu cha 38 kifungu kidogo cha 4A cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi wa Rais na Wabunge. Pia naye hakulipa dhamana ya shilingi 50,000 kinyume na kifungu cha 38A kifungu kidogo cha kwanza na kifungu cha 31 kifungu kidogo cha tatu cha kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge. Mgombea wa sita anaitwa Cosmas Frenki Kavishe, naye alirejesha fomu lakini fomu ilikuwa ina mapungufu. Pungufu la kwanza ni kama nilivyoeleza kwa wagombea wengine, ni tamko la kisheria ambalo lilitakiwa aape na kusaini mbele ya hakimu. Na sababu ya pili naye ni dhamana ya shilingi 50,000 kama nilivyoeleza kupitia kifungu hicho cha 38A kifungu kidogo cha kwanza na vile vile kile kifungu cha 31 kifungu kidogo cha tatu cha kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge. Mgombea wa saba ambaye naye alirejesha fomu lakini ilikuwa na kasoro, kwa hiyo hakuweza kuteuliwa, anaitwa Simon Paulo Ngilisho wa Chama cha Demokrasia Makini. Huyo hakuteuliwa kutokana na kutodhaminiwa na wagombea 25 walioandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura la jimbo la Arumeru Mashariki na hivyo kushindwa kukidhi matakwa ya kifungu cha 38 kifungu kidogo cha kwanza cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi wa Rais na Wabunge sura 343 na kifungu cha 31 kifungu kidogo cha kwanza cha kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge sura 343. Fomu ambayo haikuwa na mapungufu ya kisheria ilikuwa ni fomu moja, na fomu hii ilikuwa ya ndugu John Danielson Pallangyo, mgombea wa Chama cha Mapinduzi CCM. Fomu hii ilirudishwa na haikuwa na mapungufu yoyote ya kisheria, hivyo alitimiza vigezo vya kuteuliwa kuwa mgombea pekee katika jimbo la Arumeru Mashariki.
Hivyo basi, kwa mamlaka niliyopewa chini ya kifungu cha 44 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi wa Rais na Wabunge sura 343, ninamtangaza ndugu John Danielson Pallangyo kutoka Chama cha Mapinduzi CCM kuwa amepita bila kupingwa katika nafasi ya ubunge katika jimbo la Arumeru Mashariki. Asanteni kwa kunisikiliza. Niwatakie jioni njema, Ijumaa Kuu njema na sikukuu ya Pasaka njema.
Napata kigugumizi. Lakini niseme ninayo furaha sana, nafurahi sana na naendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni ambaye kwa kweli ndiye ameturudishia hii nafasi. Hii nafasi tulimaliza mwaka 2015, tulikuwa tumeshasahau, lakini ghafla ikajitokeza tena. Lakini nichukue nafasi hii kushukuru viongozi wangu wa chama kwa kunipitisha kuanzia ngazi ya wilaya, mkoa hadi taifani. Namshukuru Mungu, namshukuru sana mwenyekiti wa chama changu kwa kuniamini na kuhakikisha kwamba hilo jina linarudi. Fanya wamefanya huu mchakato ukaenda smooth, hakujakuwa na matatizo ya aina yoyote. Ilikuwa ni safari ndefu ngumu, lakini leo tumehitimisha. Hapa katikati nilifiwa na tumeanua matanga leo, lakini pia leo ni Ijumaa Kuu, ni siku ambayo Bwana Yesu amekufa pale msalabani saa 9. Sisi wa Kristo tunaamini kwamba damu ya Bwana Yesu inasafisha, inaokoa, inatutakasa. Sasa huu ukombozi sijui unakuja Meru, siwezi kusema, lakini mimi nasema baada ya kupitishwa nitashirikiana na viongozi wenzangu na wananchi wa jimbo langu kuhakikisha kwamba tunaondoa kero ambazo wananchi wetu wamekuwa zinawahangaisha.
Juma Mohamed Ntajela, nilikuwa nagombea ubunge jimbo hili la Arumeru Mashariki kupitia chama cha ADA TADEA. Ukweli kwa jinsi nilivyoona mchakato ulivyokwenda, tulianza tarehe 16, 15 na tarehe 16 mimi nilichukua fomu nikatekeleza matakwa yote ya kisheria, nikarudisha fomu zangu tarehe 19 leo. Zimepitiwa, zimehakikiwa, lakini kwa bahati mbaya au nzuri zimeonekana zina dosari. Kwa hiyo sikuweza kuteuliwa. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba mwanzo wa safari, safari huanzisha safari nyingine. Kitu ambacho nataka kuahidi ni kwamba tutashirikiana na mbunge mteule aliyeteuliwa kutoka Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kuleta maendeleo katika jimbo letu, kwa sababu lengo ni kuleta maendeleo kwa wananchi. Kama ningeshinda mimi au ameshinda yeye leo, kitu ni kitu kimoja tu, hakuna shida yoyote.
Mtazamaji wa Global TV, tumeona baada ya mchakato wote kukamilika, msimamizi wa uchaguzi kwenye jimbo hili la Arumeru Mashariki ameshamtangaza mgombea kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi ndugu John Pallangyo kupita bila kupingwa baada ya wagombea 11 ambao walichukua fomu, watatu wakashindwa kurejesha, lakini 7 fomu zao zikawa na dosari mbalimbali. Kutoka hapa katika halmashauri hii ambapo ndani mchakato huu umefanyika na kukamilika, ameona ni Sakorumba wa Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini.
Kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Jafal G Hardware and Machinery Company. Jafal G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako. Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.